Moja ya story ambayo inaendelea kutrend zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni story inayomhusu star wa muziki wa Bongo Fleva Alikiba kudaiwa kuondoka na familia yake kuelekea nchini Kenya kwa ajili tu ya maandalizi ya ndoa yake na mrembo ambaye anajulikana kwa jina la Amina Rikesh. Mwanzoni mwa wiki hii kuliweza kuibuka tetesi za msanii huyo kufunga ndoa na mrembo huyo kutoka Kenya, ambapo watu mbalimbali wakiwemo mashabiki waliendelea kumpongeza huku wengine wakimsifia kwa uamuzi mzuri ambao ameweza kuchukua. Lakini ratiba maalum ya ndoa yake imeweza kutoka na hatimaye Alikiba ataweza kufunga ndoa na mrembo huyo mnamo April 26, 2018, na ndoa hiyo itaweza kufanyika katika ukumbi mkubwa nchini Kenya ambao unajulikana kwa jina la Diamond Jubilee. Lakini baada ya kumaliza kwa ndoa hiyo nchini Kenya, mwimbaji huyo atafanya sherehe nyingine nchini Tanzania wiki moja baada ya ndoa yake. Na awali chanzo hiki kimedai ndoa hiyo itagharimu mamilioni ya hela kutokana na maandalizi pamoja na dili hilo la kupitia Azam TV kiasi cha shilingi milioni 100 za Kitanzania. Hiyo ndio story ambayo inamuhusu Alikiba kuweza kuweka maandalizi rasmi ya kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye ni raia wa Kenya. Bwana, unaweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia website yetu ya www.bmtvtanzania.com. Unaweza kuniita Nasri HDP, ndiye ambaye ninakujuza kile ambacho kinachoendelea kutrend zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia hapa hapa BMTV Tanzania.